Popi mimi nampenda na yeye ananipenda, na mimi simu ya Popi nakuwa naye masaa 24.
Yeah.
Nakwaga nayo. Mimi nakuwa naikagua sehemu yote ile ambayo mimi nataka.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media Online, kama kawa hii hapa ni Benety Media Online kama kawaida. Mimi naitwa Roy OG, ukipenda niita Edo Master. Utakuwa hujakosea bwana, na leo ndani ya televisheni za Benety Media nimewasogezea Phina wa Popi. Nikamwaso vibaya leo tumtembelee, tupige naye mastori mawili matatu kuhusiana na sanaa hapa nyumbani kwetu ya na mambo mengi tu ambayo tutapiga naye story. Kama ndio first time kutembelea hapa, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Behind camera niko na director Boni na mambo uko poa.
Poa. Ndio.
Harakati zingine zinasemaje?
Ziko poa.
Ziko fresh kabisa.
Ndio.
Phina kama Phina.
Phina kama Phina.
Ya cutie fulani hivi.
Eti?
Mrembo fulani hivi.
Eh, kawaida yangu.
Kawaida yako.
Mm.
Ya labda tuzungumzie kwanza asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo imeanzaje kwa Phina?
Asubuhi ya leo yani imeanza vizuri tu. Yeah.
Imeanza vizuri.
Mm.
Ya labda ni kazi gani ambazo Phina waga anazizingatia sasa ikiwa asubuhi?
Kufanya usafi.
Usafi.
Ndio.
Hicho ndio kitu cha kwanza.
Ndio.
Au sio? Ya tuzungumzie kwanza, tumzungumzie Phina peke yake. Sasa hivi tunaona Phina anazidi kunawili siku baada ya siku, anazidi kuwa mzuri. Tungependa kujua uzuri huu hapa wa Phina unatokana na nini? Ndio pesa zimekaa kabisa au kuna jamaa anagharamia hapa?
Kwanza cha kwanza mtu kwa mzuri sio pesa nini, hamna. Kwanza uzuri ni mtu tu jinsi ulivyozaliwa. Mimi nizaliwa ni mzuri, mamangu ni mzuri. Unasikia kama nimemfanana mamangu.
Umefanana mamako.
Ndio.
Kwa hiyo uzuri huu hapa Phina ameurithi kwa mama bwana.
Ndio.
Ya lakini vipi kuhusiana na upande wa chimbo? Chimbo hili hapa lipo pekupeku kabisa au kuna mtu ambaye chimbo hili hapa amejiwekeza?
Eh.
Anacheka. Anasikia raha.
Eh. Kuna mtu anafanya mambo yake.
Kuna mtu anagharamia hapa au vipi?
Eh. Ndio.
Ya ndio Popi mwenyewe huyu ambaye waga anafanya gharama hizi zote hapa au ni tofauti na Popi?
Mtihani.
Mtihani na nini?
Eh?
Mtihani na nini?
Sio Popi.
Sio Popi.
Mm.
Yeah.
Sio Popi ila yeye kuna mambo yani ni siri yetu ila sio Popi.
Sio Popi.
Eh.
Ya lakini vipi jamaa huyo hapo ni mmoja kati ya watu wana sanaa, ni msanii au vipi?
Sio msanii.
Sio msanii.
Mm.
Ya na kwa nini mara nyingi mabinti wengi ambao wakiwa kwenye sanaa au vipi hawapendaji kutongozwa na watu ambao kwenye sanaa? Waga hiyo hapa inatokana na nini?
Sio vizuri. Kazi ni kazi na ukiendekeza mapenzi kazi huwezi ukaweza chochote.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo ndo licha ambayo waga mnaona itawalia ugumu sana.
Ndio, sio vizuri.
Ya na tuzungumzie kwanza kazi za Phina sasa hivi. Tuna miezi hata tu miwili au mwezi mmoja tunamwona Phina awapo na Popi bump to bump kama ambavyo alikuwa anaachia kazi. Ya mpaka sasa hivi mawasiliano ya Popi na Phina yako vipi?
Yako fresh tu.
Yako poa.
Mm.
Ya na moja kati ya taarifa ambazo nilikuwa nimezipata bwana ni kusikia Phina alikuwa nje ya Checheni. Ya, taarifa hizi zina ukweli ndani yake au vipi?
Ndio.
Na hapo ulituambia kuwa ulikuwa umetoka bwana, labda ambapo ulikuwa umetoka, ulikuwa toka kikazi zaidi ama ulikuwa tu kuenjoy?
Yaani nilikuwa nataka kuenjoy ila kuna kazi ambayo nilipata nikaifanya.
Au sio?
Ndio.
Ya sasa hivi brand imekaa bwana, mpaka unapata connection za Dar es Salaam kidogo wanaona unachokifanya.
Ndio.
Ya labda ni kazi gani hiyo ambayo ulifanya na mtu fulani labda?
Kuna kundi fulani, kuna channel fulani Mali Movie, Mali Movie. Inaitwa Mali Movie. Pale kuna kina Papushka, kama unaweza kumfahamu Papushka. Yaani pale kuna wasanii wengi tu. Papushka namfahamu.
Simjui watu wa mjini au mimi sielewi.
Papushka anaitwa kigugumizi wa TikTok. Unasikia? Wale ndio nilienda pale nikafanya nao kazi, nilibahatika kuona wasanii wengi, wengi, wengi maarufu.
Yeah. Ya, na moja kati ya kazi ambayo mlifanya huko zilikuwa hizi kazi ambazo waga wanafanya na Popi au ilikuwa ni movie kabisa?
Ni movie The Chicken na nyingine inaitwa Anna. Mm.
Ukaamua uache unamaliza tu huko afu baadaye ukarudi tena.
Ya nilifanya nikarudi la wenyewe yani hawakupendelea sana mimi kurudi, walikuwa hawataki.
Hataki.
Lakini ilibidi nirudi kwa sababu kundo nyumbani siwezi, yani sitaki kumuumiza kifaru, sitaki kuumiza watu wangu. Hawa ndio watu wangu ambao wamenitoa.
Ndiyo.
Mm.
Ya na tuzungumzie huko bwana, tuje huko huko kwa Popi. Najua leo ndo first time Phina kutembelea Benety Media. Tungependa mashabiki wa Benety Media leo wajue mambo mengi kiundani kwa Phina bwana na Popi. Ya watu wengi waga na dadisi kapo hizi hapa, lakini kama ni kuna media ambazo zishawahi kuzizungumzia hili hapa, sisi hatujali, tunataka tu Mashabiki zetu waelewe kuhusiana na hili hapa. Labda ilikuwaje kwanza mpaka Phina akakutana na Popi?
Mimi na Popi tulikutanaga location, tulikuwa tuna shoot na nili binti wa shule. Ya ndo tulipokutanaga na Kifaru nini. Tulivyokutanaga mara ya kwanza tukashuti na ni binti wa shule. Kwa maana Popi anaishi Astra, mimi naishi Ren, tukachangia njia. Kwanza hapo ndo mazoea yalivyoanzaga. Kwa akaniambia siku moja akakuja kunitembelea hapa nyumbani kabisa, nikaona anakuja, tukakaa, nilikuwa tena nafua hapo, tukakaa. Nikaona namsindikiza. Turi ya pili akaniambia Phina, unaonaje tuwe tunapiga zetu mananili, ma content si wawili. Nikamwambia sio mbaya. Tunapiga huku, Kifaru akiwa na nani na movie, tunaenda kule tunaua. Ya, tukaanzaga mara ya kwanza tukaendaga tukashuti. Tulishuti kama moja klipu ngapi hivi, zikapostiwa zikaenda sana. Ikabidi tuchangamane na kaka yetu Kifaru, tukachangamana, ndio sisi tulivyoanzaga hivyo.
Ndio mlivyokutanaga.
Ndio.
Kwa hiyo moja kati ya watu ambao walipelekea Phina kuunganisha Phina na Popi ni Kifaru Mabulo.
Yaani kuna mtu ambaye aliniunganisha anaitwa Damasi. Yaani huyo kakaangu sasa nikamsahau, Director Damasi. Huyo hapo ndo kwa maana nikutaga sehemu tunapiga piga story mimi na rafiki yangu. Tunafanya tu kama mambo ya kuigiza. Akasema hiyo kazi nyie mnaweza mkaifanya. Mimi nikamwambia kwanza hiyo kazi naipendaga sana. Sawa basi siku ya kwanza inabidi tukutane sehemu fulani tuue haya. Tukaendaga mimi na Makiambe, sina mfahamu Makiambe. Makiambe ambito ya shule. Tukaenda tukafanya vizuri kabisa. Yaani hapo ndo nilipojuanaga na Kifaru kupitia yeye Damasi, nilipojuanaga na Kifaru nikajuana na Popi, nikajuana na wasanii wengi. Yeah.
Ya, na tuzungumzie mazoea bana, mpaka watu wadadisi hivi hapa ni kuhusiana na mazoea ambayo Phina na Popi walikuwa nayo hata kwenye klipu zao ambazo ni klipu zingine tu za mitandaoni, lakini ni nje ya kazi. Zinaonekana kama kuna ukaribu fulani hivi ambao ulikuwa unaendelea bwana. Labda ndo kipindi hicho hapo ndo alikuwa ameegamia kwenye jimbo hili hapa, au ndo ulikuwa unatoka naye au vipi?
Mimi na Popi hamwezi mkatuelewa. Mambo yetu tunajua mwenyewe na akili zetu tunazijua wenyewe. Hamwezi mkatuelewa hata saa hii. Kwa maana mimi na Popi jamani. Majuzi tu hapa nimetoka kwenda kushinda kwao. Sasa nikisema hivyo watu watakuwa na idadisi vibaya.
Vibaya.
Majuzi tu hapa kwa sababu anauma nikaenda kumwangalia kipenzi changu jamani, kashinda naye pale. Akaniambia Phina, hivi una shida hapa napona. Nilivyokuja nipigia simu hali imebadilika.
Kipenzi chako bana.
Kipenzi changu. Popi mimi nampenda na yeye ananipenda na ni mtu wangu wa kazi.
Yeah.
Kwa ndo hivyo.
Yeah. Yeah, tunaelewa kuwa wanaume waga tuna tabia zetu fulani hivi ambazo tukikutana na wanawake waga tunazionyesha. Labda Popi kwa hali ambayo waga unamuona Popi waga akuonyesha hali tofauti na ya kikazi zaidi.
Sijai kuona kwa maana tukikutana kwanza gani story za kazi. Tunaweza pangilia tutafanyaje, sijui tukikutana location itakuwaje nini. Yeah, ijapokuwa mambo mengine atasema lakini mimi naga nachukulia kama vile nini utani tu.
Ya, kiupande wako kwanza wewe kama wewe waga unamchukulia Popi aje kwanza?
Popi namchukuliaga kwa sababu Popi ni mtu wangu wa karibu sana, ni mtu ambaye ananisaidiaga nikiwa mfano na shida kitu fulani kimwambia Popi ananisaidia hata Kifaru. Ndo hivyo.
Kwa hiyo ndio hivyo. Waga na ni msaada mkubwa sana kiupande wako Popi. Ya, labda mtu akikuuliza hivi tuzungumzie Popi. Popi ni mtu wa design gani, unaweza ukamwambiaje?
Popi ni mtu mzuri sana jamani, na ni mtu ambaye yani yupo simple kwangu na kwa kila tu mtu yupo simple.
Kila mtu yupo simple. Ya, ghafla hapa tupo pia anakuambia Phina bwana, kwa ambayo tushafanya makubwa bwana, nataka tuingie kwenye mahusiano bwana, na labda tunaweza tukafikia hadi hatua ya kuoana, ikawa hivyo. Kwako Phina inaweza ikawaje
Naweza nikampokea kwanza jinsi alivyokuja.
alivyokuja?
Ndio nikampokea.
Kwa hiyo Phina anaweza kuwa yupo tayari kuingia kwenye mahusiano ya serious na Popi.
Inawezekana isiwezekana.
Ya, inawezekania wapi na isiwezekania wapi?
Kwa sababu ni mwanaume na mimi ni mwanamke.
Au sio? Nakubali sana.
Ndio hiyo.
Ya, vipi na mkiwa mnatembea bwana, hujawahi kukutana na kashikashi zote zile kiupande wa wapenzi wake wa Popi, labda vile klipu zenu ambazo waga tunaziona mnashikana shikana, mnashikana kama mapere kama wachumba, labda hujawahi kukutana na kashfa zote zile kiupande wa wapenzi wake na Popi?
Sijai kutana na hata siku hata moja, na mimi simu ya Popi na kukaa naye masaa 24.
Nakwaga nayo. Mimi nawaga naikagua sehemu yote ile ambayo mimi nataka nakaguaga. Na sijawahi kukutana chochote.
Au sio?
Ndio.
Lakini wewe ukiwa na simu ya Popi, hajawahi kupigiwa na mchumba yoyote yule simu au mwanamke yoyote yule?
Yaani sijawahi kuona hiyo simu.
Hujawahi kuona simu. Kwa hiyo Popi labda kuna ambavyo ameviwekeza bana mpaka Popi ukae na simu yake kuanzia asubuhi mpaka jioni na ni star akose kupigiwa simu yoyote yule na mwanamke. Ni rafiki yako, twende hapa. Labda waga anajibezi sana kuhusiana na mambo ya wanawake au vipi?
Siwezi kusema kama anaga anajibezi na mambo ya wanawake kwa sababu mimi sijajishuhudia cha kwanza. Sijajishuhudia kama nafanyaga. Labda ni kwa uficho.
Kwa uficho. Au sio? Yana tuzungumzie kazi zenu bana. Tukiangalia kazi zenu ni Phina ni moja kati ya wanawake ambao waga wana focus sana na kazi yao. Tunaweza tukasema ni kitu ambacho ulitokea tu kukipenda ghafla au kiupande wako ulikuwa ni talent ambayo iko ndani yako ambayo ilikuwa bado haijapata msupport wa kuisupport?
Ya, mimi kuigiza ni kitu ambacho nilikuwa nikipenda toka bado nipo binti. Nilikuwa napenda sana kuigiza.
Yeah.
Sema tu hapo ilikuwa tu bado tulikuwa tujapata support. Yeah.
Ya, kipindi unaanza bwana au vipi? Ya, labda ni changamoto zipi ambazo ulizipitia ukasema bwana kama hizi kazi ndio ziko hivi, mimi naziacha. Ni changamoto zipi ambazo Phina alizipitia?
Yani kusema kweli sijai kupitia changamoto yoyote ile.
Hajawahi kupitia. Yeah. Ya, kabla labda ulikuwa location na Kifaru Mabuluafu pale pana crew nzima ya watu wengi, labda wanaume kukuangalia kwa jicho jingine ambalo sio poa, vitu kama moments kama hizo hujawahi kukutana nazo? Au sio?
Ndio.
Ya, na tuzungumzie kwa Phina bwana. Phina ni moja kati ya wanawake wa kipekee sana kwa hapa nyumbani kwetu na wanawake ambao wana focus sana kwa upande wa kwenye kazi zake za movie na pia kwenye kazi zake za ukomedian au vipi? Kwako unahisi kwa focus yako hiyo ambayo unaionyesha, kuna mwanamke mwingine yote ambaye unahisi unaweza ukalinganishwa naye?
Hamna.
Hamna. Kwa nini?
Yaani hapa kempu kuna watu ambao wananizidi ndio, ila kuna mwanamke ambaye anaweza kalinganishwa na mie.
Ya, labda ni vitu gani ambavyo umewazidi unaona au wengine wote ambao bado kabisa?
Kwanza kimuonekano, ijapokuwa wana pesa sijui nini, lakini kimuonekano. Jamani.
Jamani, Phina mzuri jamani.
Sidhani.
Au sio?
Sidhani.
Sidhani. Yaani hauzani yani.
Sidhani.
Yeah. Yaani kiupande wa muonekano bwana umewafinya sana.
Yeah.
Umewapiga sana. Ya, labda kwa rangi hapa watu wanaweza kusema Phina bwana labda anajivunia karangi kake ndo aliwapiga. Labda ni unaona kiupande wa rangi tu au kiupande wa sura ndo umewapiga, labda nyuma nako umo kabisa.
Yaani popote japokuwa sio sana.
Sio sana.
Yaani napojivuniaga sasa mimi. Yaani nilipojikubali kabisa mimi Phina, nikajikubali mimi Phina, kumbe na mimi ni Phina kweli kweli.
Kweli.
Nilipoendaga Dar es Salaam, si wapo na ni Kifaru walisimamaga kuna nili kushuti. Kifaru hadi aliniambiaga maneno ya hasira, Phina kama utakuja basi usijui vile hivi, akaniambia maneno ya hasira kabisa. Baada hapo kuna mwanamke ambaye alimchukua mwene akaanza shuti naye. Yaani hapo sasa ndo nilipopandaga mimi kiburi. Kuangalia ma comments hivi, yaani hatumtaki huyo sijui na nini, tunamtaka Phina. Yaani
Kasema ni wewe tu.
Asanteni sana mashabiki zangu.
Nakubali sana.
Yaani hapo yani ndo nilipojikubali kumbe na mimi nimo jamani.
Unaweza. Ndio kabisa. Ya, twende tumalizie na ile hapa vipi? Ya, tungependa kujua ni utofauti gani ambao Phina anao na mademu hapa nyumbani kwetu, kuanzia kwa uzuri, kwa vipengele mbalimbali na pia kwa utendaji wake wa kazi.
Naweza nikasema kuna ambao anazidi vipaji wapo nini, kuna ambao anazidi uzuri, kila mtu na muonekano wake, ila mimi sidhani.
Sidhani. Unajiamini bwana.
Najiamini.
Mwanamke kujiamini.
Ndio.
Ya, neno lote la kuambia mashabiki wa Benety Media ambao wanakufuatilia muda huu, na pia neno lote la kuambia wale wote ambao waga wanapenda sana kazi zako.
Cha kwanza ambao napenda kazi zangu, wazidi kupenda na wazidi kunipenda na wazidi kunisupport. Mimi nipo na kazi bado inaendelea. Na mashabiki wa Benety Media wazidi kuifuatilia jamani na kutusupport.
Au sio?
Ndio.
Nakubali sana. Tabasamu fulani hivi. Ya, big up sana ndugu mtazamaji wa Benety Media Online. Kama kawa ulikuwa nami, mimi naitwa Roy OG, ukipenda unaniita Edo Master, utakuwa hujakosea. Kwenye exclusive interview nilikuwa na Phina wa Popi bwana, na tulipiga mastori mengi tu ambayo alianza kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Sina mengi ya ziada, nasemaga bye bye. Behind camera niko na director Bon.